Second time denied that Kenyans are dying of hunger, terming reports that 11 people had so far died of starvation as fake news. The deputy president insisted that the country is not facing a food crisis, but a food distribution challenge. His statements come amid growing concern among Kenyans on the drought situation in the 14 counties, with a picture painted of a suffering people in dire need of help.
A lot of fake news also around what is happening in Kenya. For example, we were told the other day that 11 people have died. That is not true. From where I sit, from all the professionals that we have. In fact, the chief and the other fellow who actually faked death, we've taken them in for questioning, because these are people who are taking a very serious matter involving human life and playing around with it.
And as if to alleviate the food distribution challenges alluded to by the Deputy President, Devolution CS Eugene Wamalwa was today in Isiolo County for a food distribution exercise. Over 800 bags of relief food was distributed. Isiolo County Commissioner says that over 50,000 people are facing starvation, but no death has been reported. But Isiolo North Member of Parliament Hassan Oda decried that it is double tragedy for pastoralists in Isiolo, since the government still owes them 48 million shillings of the 2016 to 2017 animal offtake program. Ironically, the exercise was later disrupted by light showers.
Peleka hawawezi kukula kwa sababu maji ya kunywa yenyewe hawana, ya kupika mahindi hata ni changamoto kubwa, kwa sababu mahindi inahitaji maji mingi na inahitaji pia muda mrefu ili iweze kupikwa. Kwa mashule nyingi saa hii sehemu ya Cherab na pia sehemu ya Oldonyiro, sana sana hii sehemu ya chini ya Kipsing, ziko katika hali hatari ya kuweza kufungwa kwa sababu ya ukosefu ya maji.
Rais pia hataki asikie ya kwamba kuna watoto wanafukuzwa shuleni wakati wa kiangazi sababu ya chakula ama sababu ya fees. So kwa hivyo walimu wakuu walio hapa wa shule, tafadhali wakati huu wa kiangazi, vile tulifanya 2017 2018, Rais alisema wakati wa kiangazi msifukuze watoto, na wakati huo tulisema tutakuwa na ile policy ya food for fees. So kwa hivyo wakati huu wa kiangazi tena, what we did in 2017 2018, hatutaki watoto wafukuzwe shule tena hadi kiangazi hiki kikwishe. Sawa sawa.